Vunja soul ties. Nataka nikwambie kitu moja kuhusu soul ties. Watu wote ambao umekuwa nao kwenye mahusiano ya kihisia na ya kimwili, kunakuwa kuna kamba inatoka kwako kwenye nafsi yako imeunganika na nafsi yao. Kama wewe umetembea na watu 30 au 80 kwenye mahusiano, una kamba 30 zinakuvuta wewe nyuma. Ndio maana unaweza kukutana na mtu kwenye mahusiano maisha yako yakawa bora, ukakutana na mwingine kwenye mahusiano yako maisha yako yakaharibika. Kwa nini? Kwa sababu unatengeneza ile bond. Ile bond ya kuna ile ya kihisia kivipi? Vile viapo, mimi nakupenda sana, siwezi kukuacha, au hamna mtu kama wewe duniani, sasa kama nitampenda mtu kama wewe, au mimi nikipenda mtu mwingine nife, au nikikuacha mimi maisha yangu yaharibikiwe. Hayo maneno bado yanaishi. Hizo ndo soul ties inabidi wewe uzivunje. You see? Kwa hiyo unakuta hata kwenye maisha yako ya kawaida tu hayaendi sawa. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu ulikuwa nao kwenye mahusiano na hujavunja hizo soul ties. Kwa kama mtu alikuwa na laana zake za familia zinakuja kwako, kama mtu alikuwa na hofu zake zinakuja kwako, kama mtu alikuwa na vitu ambavyo vinamsumbua kwenye familia yake, kwenye maisha yake, vinakuja kwako. Ulikuwa unaendelea vizuri sana na maisha yako, ulikuwa na ndoto zako nzuri sana, lakini ghafla vitu vimeanza kuharibika. Wewe umeachana na mtu mna miaka 4, lakini bado unamkumbuka leo, bado unamuongelea leo, bado una kila siku unamuongelea tu huyo huyo, kila siku.